Wakati huo huo, mwenyekiti wa wanaharakati wa Mau Mau kutoka eneo la Ukambani, Johnston Kiti, ameunga mkono maandamano ya vijana wa Gen Z yanayofanywa kote nchini. Kupitia kauli zake, Kiti amesema kwamba vijana wa Gen Z wanatekeleza wanaharakati ambao waliufanya miaka ya hapo nyuma, ila kwa wakati huu wanasaidiwa na teknolojia. Ameongezea kusema kwamba changamoto wanayokumbana nayo kwenye maandamano hayo ni ujio wa wahuni wanaochanganyikana na kuharibu mali na kutekeleza wizi. Mwanachama mwenza Abraham Mbithi ameunga mkono harakati hizo akisema zimekuja wakati ambapo Wakenya wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha.
Vijana hawana makosa, wameona vile tumefinywa, sijui ni Mungu ameingia ndani yao ndio wakaamuka watusaidie. Tunawasapoti sisi.
Wamefanya vizuri sana na hawafanyi vibaya, na tunaunga mkono watu wa Mau Mau, tunaunga mkono maana ni wanafanya vile tulikuwa tunataka tufanye. Polisi kama wanataka na wanajua kazi yao, si watembee na hawa vijana na waangalie karibu na maduka, watembee karibu na maduka, masoko yote. Kukiwa na mtu anaharibu kitu ashikwe pale na afungwe.
Baadhi